Maji. Hiyo ni sherehe ya bwana mdogo akiwa anafunga ndoa siku ya leo. Na ukiwa unaona hapo unamuona shemeji amependeza sana. Na huyu ni mdogo wangu anaitwa Barnaba Emmanuel, na mimi nayetangaza hapa naitwa Elia au kwa jina maarufu Nabii Elia. Asante sana, endelea kutazama. Na hapa tunaenda kuwahoji kila mmoja aweze kueleza jinsi walivyokutana mpaka wakafahamiana na mpaka wakafika siku ya kufunga ndoa siku ya leo. Mpaka sasa hivi tumetoka kanisani na hapa tuko maeneo fulani, maeneo ya sekondari Gwanumpu. Asante sana. Naam, bwana mdogo, unaongea na kaka yako Elia Emmanuel Daniel.
Ndio.
Mimi ndo mkubwa wako nilikuachia ziwa kwa mama. Na leo umependeza sana ukafika siku ya leo ya kufunga ndoa. Umeheshimisha familia ya mzee Daniel, Emmanuel Daniel. Naomba kidogo nije kwako ili uweze kutuelezea kidogo. Nadhani jana kwa send off ya huyu shemeji yetu kuna bwana mdogo anaitwa Daniel Danford Emmanuel alieleza kwamba vipi ulimpatapataje huyu shemeji yetu? Maana ni kweli watu ukiangalia kwetu kijijini Katanga maeneo yote ulizunguka, lakini ukaja ukambaini. Ulimbainije na wakati wewe ulikuwa Dar es Salaam? Karibu.
Asante sana kakaangu Elia, Nabii Elia, wewe ndio kakaangu ambaye umeniachia ziwa kama ulivyosema. Naweza nikatoa historia kwa ufupi jinsi kipenzi changu na mrembo ambaye nampenda sana, vile ambavyo nilimpata. Nilikuwa Dar es Salaam nikiwa nasoma teolojia ya Biblia ngazi ya diploma, pia huku nilikuwa nafanya kazi ya walimu shule ya msingi. Katika tembea tembea yangu nilikutana na wasichana wazuri wengi wa kila aina, wengine weupe, weusi, wazungu, makazini nimekutana nao, lakini haikutosha mimi kuingia kwenye mahusiano kama niliyokuwa nayo. Naweza nikasema wakati nikiwa Dar es Salaam nilianza kufanya upembuzi yakinifu ambao utaweza kunipatia si mwanamke bora, bali mwanamke ambaye atakuwa ni tunu na zawadi pekee ya maisha yangu kuanzia leo mpaka mwisho wa maisha yangu. Nilikuwa na nia ya dhati ya kuwa na mwanamke anayeweza kuimba, mwenye sauti ya kuimba, nikiwa madhabahuni, nikiwa nahubiri, nikaanzisha tawi, nikaenda kuhubiri popote pale, nikiwa na mkutano wa nje, nikipata mwanamke anaye mwenye sauti kama akiimba anaweza kaita hata watu ambao hawajaokoka wanaweza kaja kusikiliza. Nikaamua kuchukua nia ya dhati kutembea kwenye matawi ya FPCT Katanga ambao ni FPCT Katanga, FPCT Labiro, FPCT Kashawe na Luhambara. Katika zunguka zunguka katika matawi hayo yote niligundua kwenye kwaya zote za FPCT Katanga kulikuwa na wasichana watano kwenye hizo kwaya. Katika hizo wasichana watano nilijaribu kufanya uyakinifu wa kiroho, niliingia mbele za Mungu nikaomba. Nilijaribu kuwapa mtihani mmoja hao wasichana. Mtihani wenyewe ulikuwa ni huu, kwa sababu wote walikuwa ni wazuri, walikuwa wanajua kuimba. Nilichokifanya, niliwapa mtihani mmoja na huyu ndiye aliyeshinda. Na huo mtihani ambao niliwapa, nilimuuliza kwamba mbele yako kuna macho, mbele yako kuna masikio, mbele yako kuna miguu. Wewe umepewa nafasi uchague jibu moja. Wewe kati ya hayo utakuwa kitu, utapenda uwe kitu gani kwenye maisha yangu? Yeye peke yake ndiye aliyeshinda kuwa alichagua atakuwa sikio, na kwa mujibu wa Biblia mwanamke hapendi, mwanamke ni mtu wa kutii maagizo ya kichwa cha familia. Yeye akawa ameshinda kwamba atakuwa mtu wa kusikia na kutii maelekezo kutoka kwenye familia ambayo tumeiunda kuanzia leo. Wengine walichagua miguu, yani popote pale nitakapokwenda yeye atakuwa nyuma yangu. Nikienda kazini, hata kama yeye sio mwajiriwa, atapenda aende kazini akizani kwamba mimi namchiti. Mwingine akasema ni macho, kila anachokifanya nakitazama. Nimeenda chooni ananitazama, nimeenda huku ananitazama, kwa sababu ya hofu. Ila huyu alisema yuko tayari kunisikiliza, ndio maana nikampenda. Akawa ameshinda mtihani kati ya hao watano. Ndio maana hata leo niko naye na ujasiri.
Kwa kumpenda, ndio maana nikawa nimempenda. Hiyo ndio historia kwa ufupi iliyosababisha mrembo huyu kuwa shemeji yako.
Okay, asante sana. Huyo ni Barnaba Emmanuel Daniel akiwa anaelezea kwa kiufupi. Nyuma ya kamera nipo Nabii Elia. Tukiwa tunageukia upande wa pili, namuona hapo shemeji yangu amependeza sana, na kweli siku ya leo ni siku yao. Ndiyo shemeji yangu, mpaka sasa hivi 100% wewe ni shemeji yangu. Nilikuwa nauliza kidogo namna mlivyokutana na huyu bwana mdogo. Vipi siku ya kwanza na wewe anayozungumza yalikuwa